Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Maisha ya mwanadamu anapoweza kukutana na maono au ndoto hii au hizi 12, asichukulie poa. Ndoto, maono haya 12, kimbilia haraka kwenye madhabahu ambayo ina uhakika wa Roho Mtakatifu, au wewe ingia na zama na funga na Roho Mtakatifu aweze kukuongoza na uweze kupambana na hizi ndoto. Maisha ya watu wengi ni wazembe, lakini kitabu cha Zaburi 114 mstari wa kwanza maandiko anasema Daudi anamshukuru Mungu kwa sababu amefundisha mikono yake kupiga vita na vidole vyake kupigana. Na wewe unatakiwa ujue hapa duniani vita ya kiroho hakuna namna utakayoikwepa. Ndio maana usome kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 18 na kile kitabu cha Wakorinto wa pili 10:3 mpaka 6 na Isaya 66 mstari ule wa pili. Vita hivi vya kiroho ukizingatia hizo silaha na ukatembea na uhakika na utakatifu na maombi na kusoma neno na kuacha uovu, utaweza kushinda na zaidi ya kushinda. Hutakiwi kukata tamaa duniani. Unapochoka kuomba, umechoka kufanikiwa. Kumbuka ulimwengu wa roho, kila kitu kiko wazi na ni kitupu. Kumbuka ni kama sokoni. Unapokuwa kiroho, kila mtu anaweza kukuona kulingana na wewe, nguvu yako ya kiroho ni ya kitaifa au ya kimataifa au ni ya kiwilaya. Wanadamu kuna ambao wamepewa nyota kubwa au nuru kubwa. Sasa kuna wengine unaweza uinteract hata watu wa nje rohoni wanataka kukumaliza. Sasa kadri unavyoomba unaishi vizuri na Mungu, na maana hapo ndipo kwenye ulimwengu wa roho unaweza kulindwa, na wanapokuja kukushambulia maadui au kutaka kuiba chochote, unaweza kuwapiga ukawashinda. Kumbuka maandiko yanasema watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Kumbuka kwenye ulimwengu wa roho Mungu hajasema kwamba hawatokuja. Maadui watakuja, maadui watakuja. Lakini ukiona unapigana nao na washinda, jua kwenye ulimwengu wako wa roho una nguvu. Ukiona maadui wanakuja unawaangamiza, jua wewe Mungu ameachilia neema, unatakiwa kuzidi kumtafuta zaidi. Lakini ukiona wanafanikiwa kulisha, kukuzini, kukuibia, kukutesa, jua kuna kitu kimefanyika na lango bado lipo ambao unatakiwa ulifunge ili adui asipate mlango wa kukumaliza. Kumbuka unapojua vita ya ulimwengu wa kiroho na kuanza kutembea rohoni, ndipo unaposhinda. Kumbuka hii dunia ina mambo mengi sana rohoni. Kumbuka hapa duniani kimwili, watu wengi tupo kwenye majumba yetu tumelala, lakini rohoni mtu anaweza kukufata sehemu yoyote. Unaweza uende kijijini, unaweza uende sehemu yoyote. Kwa hiyo haujafungika sehemu, unaweza kufika kitaifa hata kimataifa. Kwa hiyo unaweza kushangaa ukiwa hapa mwilini haujawahi kufika sehemu, lakini rohoni uko sehemu ambako hata hujawahi kufika. Unalishwa au unanyweshwa au unavishwa au sasa jua maisha ya kiroho yako hivyo, hakuna kitu kilichofichika. Kila kitu ni kitupu na kiko wazi kwenye ulimwengu wa roho. Ukisoma kitabu cha Waebrania 4 ule mstari wa 13. Lakini pia soma kile kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 18. Sasa leo nataka nikufundishe, unapoona ndoto hizi, jua ulimwengu wako wa roho umevamiwa sana. Ina maana watu wengi wanakuona na wamefanikiwa maadui zako kukurudisha nyuma, na wanataka kukuangamiza au kukuibia na kukufukarisha na kukutenga na upendo wa Mungu. Kwanza, kila wakati unajiona kijijini, ishara ya kurudi nyuma. Mbili, unajiona meno yako yamedondoka na yameng'oka, ishara ya kukosa kibali na heshima. Lakini tatu, au mahusiano yako kuvunjika, kuondoka. Lakini tatu, ukiona unaogelea kila wakati mtoni, ina maana ni roho za majini mahaba zinakuandama. Nne, unajiona gerezani, ina maana umefungwa kimaisha, adui anataka kukuangamiza. Usoma kitabu cha Isaya 44 mstari wa 22, akamwambia lakini watu hao ni watu waliofungwa, wamewekwa kwenye magereza, wala hakuna mtu asemaye rudisha. Kwa sababu gani? Uovu. Muda mwingine umetenda dhambi, muda mwingine kuna mlango ulitengenezwa, muda mwingine ni mababu na mababu, haujawahi kutoka kwenye hayo maagano yao, kwa wanataka kukumaliza. Tano, mara kwa mara unakula vyakula, ina maana ni kupachika magonjwa na kuchukua kitu. Kumbuka Esau alipokula chakula cha dengu, mara ghafla akapoteza haki ya uzaliwa wa kwanza.
Tunamwona Adam na Hawa walipokula tunda wakapoteza heshima na kibali mbele ya Mungu. Na wewe unapolishwa, jua kuna vitu unapoteza vya kimungu. Sita, unaweza upoteze kazi, mke, mme, familia, watoto, biashara, huduma, hiyo ya maana kare basaka. Sita, ukiona watu waliokufa, ina maana roho ya mauti na roho ya kufisha kila kitu chako ambacho uko nacho. Saba, ukijiona gizani mara kwa mara, ina maana nuru ya maisha yako imeondoka. Soma Yohana 1:1-5, akwambia na hilo neno ndimo ulimokuwemo uzima, na uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Ina maana neno limepungua na maisha yako hayaongozwi tena na Roho Mtakatifu. Nane, unaona umevaa vitambaa kichwani usiku, ina maana ni roho ya umaskini, unavalishwa vitu, mizigo ambayo sio ya kwako. Lakini tisa, unatembea peku ndotoni, ni ugonjwa, ina maana misingi ya maisha yako haijalindwa. Lakini kukosa ulinzi na kukosa kibali, ina maana nyayo zitaibiwa. Lakini pia unashangaa ni kukuletea aibu kwenye kila hatua ya maisha yako. 10 ni zinaa ndotoni, ina maana ni babu mume wa kiroho au mke wa kiroho anakuzini ili aibe, ina maana alete disappoint au aharibu mipango, aharibu ndoa au aharibu agenda yote au dili lolote la kiuchumi, au afunge maisha yako na funge afya yako. 11, unashangaa umeng'atwa na wanyama au wadudu wenye sumu, ina maana hiyo yote ni mamlaka za giza zinazoleta magonjwa, mateso, maumivu, lakini pia kukuletea hasara, labda mamba, nyoka, sijui wadudu wote, nyigu na vitu mbalimbali au siafu. Lakini 12, unapojiona ndotoni ni kama kichaa, ina maana ishara ya roho za ukoo zinataka kukuondoa kwenye mipango ya Mungu na kufanya uchanganyikiwe na ukose maamuzi au nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka hapa duniani watu wanaotaka ufanikiwe ni wachache kuliko watu wanaotaka ushinde. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Luka sura ile ya 12 mstari wa 51 mpaka 53 na kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 34 mpaka 36, tunaona Yesu mwenyewe anasema kwamba hakika tunachotakiwa kujua ni kwamba hakuja kuleta amani duniani, bali alikuja kuleta mafarakano na ameshawasha moto. Kwa nini amefanya hivyo? Ni kwa sababu wengi duniani maadui zetu ni wale ambao ni wa karibu yetu au wa nyumbani kwetu, watu ambao tuliwaamini sana, tukaachilia maisha yetu, tukawapa vitu vyetu. Ndio maana Yesu mwenyewe hata yule Yuda ambaye alikula chakula chake, Yesu akasema hata wale waliokula chakula changu wameniinulia kisigino changu, maana adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Sasa rudi kwenye misingi, jitenge nao, maana kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 6 mstari wa 15 mpaka 18, 14 mpaka 18 akwambia jitenge nao. Kuna uhusiano gani kati ya nuru na giza? Sisemi uwachukie mwanadamu, usimchukie kimwili, bali jitenge nao kiroho, lakini wapende, waombee na wanenee mema, wala usiwazie mema, lakini uweke mipaka kwenye maisha yako. Kumbuka kuna watu leo walikufa walipojidai kuzidi kuwaweka maadui. Adui yeye shetani ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Natakiwa uwe mbali naye, alafu uanze kupiga vita ya kiroho na ili aweze kuangamia na kujitenga nawe, lakini kuimuonesha upendo, lakini ukifanya mambo ya msamaha na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Haya niliyokufundisha ukiyazingatia, mimi nakupa uhakika hii dunia utaitawala na hakuna mtu yote wa kukuharibia maisha. Jitahidi ufunge juu ya ndoto hizi. Kuna maandiko matakatifu nimeyatoa kwenye vifungo tofauti tofauti. Utaona video ya vifungo mbalimbali vya kuvuruga nguvu za giza na uchawi. Vitumie, visimamie, nakupa uhakika utaanza kuona wema wa Mungu kwenye maisha yako. Unaweza kufunga siku 3 au masaa 24 au siku ngapi kulingana na Roho atakavyokuongoza. Na jitahidi kujazwa Roho Mtakatifu na kuomba kwa kunena kwa lugha au kwa kusimamia vifungu vya Biblia. Usiombeombe tu. Ukiombaomba tu unapiga kelele, na Mungu yeye anaangalia neno lake tu ndiyo alitimize. Soma Yeremia 1:12, soma kile kitabu cha Isaya 55:11, lakini pia soma kile kitabu ambacho kitaweza kukuthibitishia, kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20. Nawapenda mno. Thank you for watching.